Kwanza jamani nishukuru Mwenyezi Mungu, na kiukweli hiki ni kitu kikubwa sana. Klabu ya Yanga wamenifanyia support kama hiyo, wamenionyesha. Kiukweli ni kitu ambacho sijategemea. Sababu ni simu tu nimezipata usiku na nimeshangaa, ni ghafla ananiambia wewe mtoto, hebu fanya mchakato, weka mazingira sawa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kweli jambo limetokea, na nashukuru kiukweli, nawashukuru sana. Siwezi kusema shukrani zangu ambazo nitaweza kuzitoa moyoni. Kiukweli sijategemea hiki kitu kama kitakuwa hivi, japokuwa nilishawahi kuongea na hali, lakini sijategemea kama kitakuwa kwenye ukubwa wa namna hii. Kiukweli sina cha kuwalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu atawalipa. Nawashukuru sana.
Ni kitega uchumi kwa upande wako, na biashara zipo nyingi. Msukumo upi umekufanya uchague biashara ya aina hii?
Kiukweli hii biashara naweza kusema rafiki yangu ndo alinishauri nifanye biashara hii, na akaniambia kuwekeza ni jambo zuri, na rafiki yangu mwenyewe ndo huyo ndugu yangu hapo.
Okay.
Ya, ndugu yangu ndo aliniambia bwana, unaonaje tukafanya kitu moja mbili tatu. So nikaona ni wazo zuri, na kaona ni kweli tunaweza tukapata riziki kupitia sehemu nyingine ya kutafuta riziki. Kwa hiyo inshallah tukaweza kufanya, na kama hivi leo hii mko hapa tunaendelea kufurahi na kuniungisha.
Clement, mjumbe ameelezea namna ambavyo goli lilipatikana ambayo leo imemfurahisha sana. Amekuuliza pengine hujawahi kupata goli kama hilo, ukasema ndio. Ilikuwa ni situation ya namna gani kwako? Na alivyoelezea kwake, aliona ni namna moja unaweza ukashoot, wengine wakategemea tutoa pasi, kwako ilikuwa na wakati gani?
Kuhusu lile goli kiukweli sijawahi kufunga kweli goli kama lile. Yaani hata nyinyi wenyewe toka nimeanza kucheza football, hata huko ambayo kwa sionekani, yani nishawahi kufunga magoli lakini halijawahi kuwa kama vile. Na naweza nikasema ni goli ambalo hata mimi limeingia kwenye historia yangu, sijui hata nisemeje. Sababu nilivyotoka uwanjani sikujua kama litakuwa kwenye ukubwa kiasi kile, lakini kila ninapogusa ni goli, ni goli, ni goli. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ni goli zuri. Inshallah Mwenyezi Mungu aweze kawa goli bora, huwezi jua. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Ally Kamwe ameshakupa goli bora mchuano.
Au sio? Inawezekana kweli kawa goli bora inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mbali na hapo kuna goli la pili ambalo amefunga. Historia nyingine, mchezaji wa Young Africans unafunga magoli mawili kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu kubwa TP Mazembe. Pengine tupate nafasi ya kusikia kutoka kwako namna ambavyo umereceive mpira tangu unaona Mudathir akiuchukua, Dube anaupata mpaka una receive na kuscore.
Ya kiukweli vile ni vitu ambavyo tunavifanya sana mazoezini, na ile ni kana inajirudia tu kama kwenye mechi, lakini vitu vingi ambavyo vimetokea pale ni vitu ambavyo tunafanya mazoezini, na mwalimu amekuwa ametuelekeza kwa ukifika eneo la goli angalia position uliopo, weka mpira kambani sehemu ambayo kipa amedelay. Na
Okay.
Asichambue sana.
MZIZE, wananchi wana mategemeo.
Turudi kwenye duka sasa.
Okay. Ila
Twende kwenye duka.
wa,
Umejisikia faraja kiasi gani kukuta umati nje ya duka lako hapo siku ya kwanza?
yani kiukweli ndio maana nimesema sikutarajia kama itakuwa kwenye ukubwa wa kiasi hiki. Yani nilivyoongea na hali, yani sijui hata nielezeje, kwa sababu natokea kule na mimi mwenyewe nashangaa, kuna nini?
Kuna nini?
Sijui unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana nimekikuta, na namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli. Wote ambao mmenisapoti katika biashara yangu, naomba Mwenyezi Mungu aendelee na moyo huo huo, muweze kuwasapoti watu wengine ambao wanafanya vitu kama hivi. Inshallah, ili vijana tuweze kupata riziki na familia zetu ziweze kuishi vizuri.
Wananchi
Wananchi
Mjumbe.
wamekuja.
waliojitokeza hapa wote wana mategemeo makubwa zaidi michezo ya mbele. Bado kuna vita kubwa ya Young Africa. Unawaahidi wataendelea kuyaona haya?
Ya, kwa mimi naweza kusema hapa bado. Ya, kama kiongozi hapa amekwambia nimetoa asilimia kama 25, na yeye ananijua vizuri, sijui unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo tutegemee makubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu ambao tuko nao karibu ni watu ambao wanatuelekeza vitu vizuri. Kwa hiyo hii performance ikiendelea hivi, naamini watu watapata vitu vizuri zaidi.
Mjumbe, tumalize hapa. Kila akifunga tunakuwa tunakuja, tuwaite wananchi kwamba akifunga huyu bana, wananchi waje hapa ama?
Ndio inavyotakiwa.
Kila akifunga, kila akifunga.
Ndio inavyotakiwa.
Sisi tukuta ametujazia nguo tu hapa. Kila akifunga sisi ni kununua.
Okay.
Lakini kikubwa kama nilivyosema, sisi viongozi ni wazazi. Kwa hiyo mazingira ya kijana kwenda kuwa mtu bora mbele inategemea pia alikopitia. Kwa hiyo huyu bwana katika klabu yetu ya Yanga yuko sehemu sahihi na sisi tunamuona kama mboni ya jicho. Nafikiri mnanielewa. Tunamsapoti, tunamlea, tunamuandaa na nimewambia mpira ni saikolojia. Mpira ni mchezo mkubwa ambao sifikiri labda hawa nyinyi waandishi wa habari niwaambie tu kweli leo, na mnatakiwa hii kitu muipeleke tu na muiweke kichwani kwenu. Hawa sisi sio sisi tu tunawasupport.
Nyinyi ni sehemu kubwa sana ya kuwafanya hawa wafanye vizuri uwanjani. Hawa nyinyi mnatakiwa kuwasupport vizuri wanavyovifanya, muvipe ukubwa na ubora na vinavyotakiwa kuwa supported. Lakini pia huyu ni kijana wetu wa nyumbani, ni mtu wa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo hawa wanatakiwa kupata platform kubwa sana, wanatakiwa kusapotiwa. Kwa kweli nyinyi mnatakiwa kufanya, kwa sababu nyinyi ndio mnawapelekea habari watu wengi kuliko sisi tunavyo.